Ni mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, wabunge na madiwani ambao wanasaka nafasi kupitia kwa wajumbe, wanawashawishi wajumbe, wanajinadi yale ambayo wanataka kuyafanya, alafu wajumbe wanasikiliza, kisha watakwenda kuamua Agosti 4 ikiwa watapitishwa ama inakuwaje. Sasa tupo katika jimbo la Kibamba ambapo hapa ni kata kwa kata, kampeni zinaendelea.
Kabisa. Tupo katika kata ya Msigani, tumetoka kata ya Kwembe, lakini vile vile asubuhi na mapema tulikuwa katika kata ya Kibamba, na jimbo hili lina kata takriban 6. Kuna kata ya Goba na kata nyingine kadha wa kadha, na mchakato umekuwa ni mchakato ambao ni shirikishi, kwa maana wagombea katika nafasi ya udiwani kama ulivyoeleza na nafasi ya ubunge wamekuwa wakimwaga sera zao kwa wabunge ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wamekuwa wakitwangwa maswali kweli kweli. Alfred Kavishe,
Sasa hii nikukumbushe kwamba jimbo hili la Kibamba kulikuwa na waliochukua fomu ya kuwania ubunge walikuwa wapatao 45, lakini majina yaliyorudi yalirudi 8.
8 tu.
Hao 8 sasa ndio wanachuana kwa wajumbe kutafuta idadi nyingine ambayo itakwenda halmashauri kuja kuamulia.
Sawa sawa
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ari ilikuwa katika jimbo hili la Kibamba, na hata wajumbe unaambua wajumbe zaidi ya 7,000 ndio maana wamegawa kwa kata, kwa sababu watu ni wengi wasingeweza kukusanya sehemu moja.
kabisa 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 kabisa, kata kwa kata kabisa.
Na hii inakuonyesha nini? Mwamko wa siasa pia katika eneo hili la Kibamba.
Kabisa kabisa, mwamko ni mkubwa hasa, na hata wagombea ambao wamekuwa wakijitokeza ama waliopitishwa ni wagombea ambao wana nguvu kweli kweli, wana wasifu mkubwa kabisa. Tunamzungumzia kama mwanamama Angela Kairuki, huyu ni mshauri wa Rais Samia Suluhu Hassan katika upande wa nishati safi, lakini vile vile tunaye hapa CPA Isa Mtemvu ambaye yeye anatetea jimbo hili, lakini kuna vigogo wengi kweli kweli ambao wamehudumu ndani katika chama, wamehudumu katika eneo la utumishi wa umma kwa muda mrefu na kwa uzoefu mkubwa. Vile vile tunaye mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa ambaye yeye ni mwenyekiti
Mwenyekiti wa wenye viti wa serikali za mtaa. Sawa, hayo ni ya utangulizi tu katika kampeni hii ya kupitia majimbo, kata zinasemaje kuelekea katika zoezi la wajumbe kupitisha wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Kabisa kabisa
Sasa tukawasikie kile ambacho wanakisema wagombea wenyewe humu ndani. Kumbuka wajumbe ndio wameshikilia hatima yao, wanawaambia nini hasa?
Hodi Kwembe hodi. Kwa majina naitwa Angela Kairuki. Kama nilivyotambulishwa, ni mwanasheria kitaaluma, mwanasiasa wa muda mrefu, mwenye uzoefu mkubwa wa kiuongozi na kiutawala, lakini mwenye uelewa wa namna ya kujenga mahusiano ambayo naamini italeta mchango na ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yangu ya ubunge endapo mtanichagua. La pili, kilichonisukuma kugombea ubunge kwa jimbo hili la Kibamba, moja ya malengo mengine ni pamoja na dhamira yangu ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu ya Kwembe na Kibamba kwa ujumla wake. Natamani nami kuweka mchango wangu katika safari hiyo ya mabadiliko, lakini natamani kushirikiana na jamii yangu ya Kibamba ikiwepo na Kwembe, tuweze kuibadilisha Kibamba yetu, tuweze kutekeleza kwa pamoja miradi ya maendeleo. Niende kwa haraka kwa sababu muda si rafiki. Moja au maeneo machache nitakayowekea mkazo endapo mtanipa nafasi ya kuwa mwakilishi mbunge wenu. La kwanza ni swala zima la miundombinu ikiwemo barabara na vivuko, lakini pia swala zima la usafiri wa umma kuweza kufika katika maeneo yetu yote mbalimbali ya mitaa yetu 9 ya Kwembe. CCM oye! Eneo la pili ni upande wa elimu, kupunguza msongamano wa wanafunzi walioko katika mashule yetu. Ziko shule, mfano nitoe mfano wa shule ya msingi ya Kwembe, wanafunzi 2072, vyumba 12, mahitaji vyumba 47. CCM oye! Lakini nitajitahidi kuona ni kwa namna gani nainua vipaji na michezo kwa vijana wetu, kwa wazee wangu, baba zangu, mama zangu, kuona ni kwa namna gani tunashirikishana ili na nyinyi muweze kuweka mchango wenu. Kwa upande wa kina mama, Fursa za mitaji, lakini vile vile upande wa biashara kwa vijana pamoja na fursa zingine mbalimbali. Huduma ya afya ikiwemo kumalizia zahanati ambazo hazijakamilika, lakini kuhakikisha pia kwa maeneo mengine ambayo hamna kliniki ya huduma za mama na mtoto na mengineyo nayo wapate. Lakini kwa kuhitimisha, chama changu kwanza, maeneo hayana ofisi za matawi, kwa maeneo ambayo ofisi zao zimechakaa, nitajitahidi tushirikiane pamoja tuweze kuzikarabati. Kwa kuhitimisha, ninapoomba kura, niwahakikishie wenye viti wote wa mtaa, wajumbe na wananchi wote na wanachama wenzangu kushirikiana na nyinyi kwa bidii. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa na taadhima, naomba kura zenu zote za ndio kwa Angellah Kairuki. Asanteni.
Niliyesimama mbele yenu ninaitwa Issa Jumanne Mtemvu. Ndiye mbunge ninayemaliza muda wangu tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu nikiomba tena nafasi hii kwa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza nilikuwa na vipaumbele vingi, lakini nilitekeleza pale ambapo wengi nyie mnajua. Lakini kwa sasa ninakuja vipaumbele 7 nikifafanua kwa jinsi vilivyofanyika. Eneo la kwanza ni afya. Mtakumbuka katika kipindi changu chote cha miaka 4 na nusu kwenda hii mitano, nimeweza kupanua vituo vya afya vitatu vipya na kikiwepo cha kwenu cha Kwembe ambao tunaita Amani, lakini na zahanati mpya 5 kwenye jimbo. Lakini ndugu zangu, eneo la pili ndugu zangu ni eneo la elimu. Nyinyi ni mashahidi, tumeweza kujenga shule 12 mpya, 6 za msingi, 7 mpya za sekondari. Nyie wanakwembe mkifaidika na eneo nililopiga magoti kwenye taasisi ya Uraisi na tukajenga shule ya wasichana ya bilioni 5.2 pale Njeteni, kata ya Kwembe, mtaa wa Njeteni. Ndugu zangu, sasa niwakumbushe ndani ya elimu pia tumefanikiwa kupata ile VETA niliyoahidi kwenye kipaumbele changu namba 9 cha mwaka 2020. VETA inakamilika pale kata ya Kibamba, mtaa wa Kibwegere. Ndugu zangu, eneo la maji, nyie ni mashahidi na nimefanya kazi na nyie. Maji nilikuta asilimia 35, sasa hivi jimbo zima limefikia asilimia 90. Nyie ni wafaidika. Nilileta hadi viongozi wakubwa mawaziri, tukapasua bomba lililokuwa linafaidisha watu wa Kisarawe na watu wote wa Kwembe mpakani, Kwembe kati, maeneo ya madukani, maduka sita, Mzalendo na maeneo mengine. Lakini nimefanikisha tenki la Bangulo ambalo sasa linaenda kuwafaidisha wananchi wa King'azi A na King'azi B. Ndugu viongozi, miundombinu nimefanikiwa sana, madaraja mmeyaona yote ambayo tumejenga, Timber Bridge kwa ovyo na maeneo ya Manzese. Eneo la biashara na wajasiriamali nimeahidiwa na serikali vibanda 950 pembezoni ya Morogoro Road vitajengwa. Kwa hiyo mkinirudisha nitaenda kuvifuatilia. Ujenzi wa chama nimejenga, nimetoa fedha kwenye matawi mengi ya chama, ya matawi na makata. Ndugu zangu, michezo katika kipindi changu cha miaka 4 na nusu, kwa sababu mambo yalikuwa mengi miaka 10 ya mpinzani, nimejielekeza kwenye mambo mengine, lakini la michezo mwishoni nimelimaliza kwa kuwa na ligi ya Mtemvu iliyokuwa na hadhi ya kibunge. Niwaahidi, mkinipa nafasi tena nitaendeleza eneo hili kuinua vipaji vya vijana. Ndugu zangu, lazima niwaambie, miaka 4 na nusu mitano siwezi kumaliza kila jambo, lakini ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimeshaisemea sana barabara hii na imeingizwa kwenye vitabu vya Bunge. Sasa bajeti ni jambo moja, fedha ni jambo lingine. Ushauri na maombi yangu kwa wanakwembe, maeneo mengine tunao viongozi wanaishi kwenye maeneo yenu kwa kujinasibu kwamba wanaishi na wana nguvu kweli, waendelee kusaidiana na mbunge mteule itakapotokea, ili kuweza kushawishi serikalini huko ambako wanakuwa na uzoefu, tuwasaidie wananchi kuliko tuwe wakazi katika maeneo hayo miaka lukuki, lakini huduma za barabara ni mbaya. Ndugu zangu, niwaombe tushirikiane pamoja, mbunge mteule na wakazi wenye muda mrefu na influence serikalini, ili tufanikishe barabara ya lami ya Makondeko Kwembe Kisopwa Mloganzila. Viongozi, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana, mimi mwanenu, mdogo wenu, kaka yenu, mtoto wa Kibamba, naombeni sana mnipe heshima kwa kunipa kura zote za ndio, ili nikakamilishe kazi niliyoeleza hapa iliyoanza na hizo nyingine ninazoambiwa zimebakia. Nawashukuru kwa kunisikiliza.
Kofia nitoe nisitoe? Toa kofia, kutoa kofia oe! Jamani, mimi naitwa Joseph Masatu Chikongoe, nakaa Mbezi, tawi la Kwamwanga. Ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi, lakini vile vile ni mjumbe wa halmashauri ya wilaya ya Ubungo. Nimekuja hapa leo kwa ajili ya kujitambulisha. Kujitambulisha kwa maana kwamba kujionyesha mbele yenu kwamba Nimegombea nafasi ya ubunge kwa jimbo la Kibamba. Kama kawaida tunajua kwamba kila baada ya miaka 3 tunaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo watu wote wanaoingia lazima wajionyeshe. Mimi vipaumbele vyangu vipo kadhaa, lakini la kwanza ni kuwaunganisha wananchi wa jimbo la Kibamba, kwa maana kwamba kisiasa lazima tufanye kazi kwa pamoja kama chama, tuungane kama chama, tufanye kama chama kazi kama chama, tuweze kujenga chama chetu, kwa maana kuweka miundombinu ya chama, lakini vile vile na kuunganisha, kuongeza wanachama. Lakini vile vile la pili, kuhakikisha tu kwamba wana Kibamba tunakwenda mbele kimaendeleo. Kimaendeleo kwa maana kwamba tunajua kabisa kwamba siasa ni uchumi. Sasa tuangalie vipaumbele vilivyopo katika maeneo yetu tuweze kujiletea maendeleo. Tuangalie kwa mfano hapa sasa Kwembe, tunaongelea kwamba Kwembe pamoja na kata nyingine zetu za sita, sisi tunaonekana kwamba ni jimbo la pembezoni. Jimbo la pembezoni ukilinganisha na majimbo mengine au wilaya nyingine, sisi huku tunaonekana kwamba tuko pembezoni. Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukajitoa kwenye huu pembezoni? Lazima wote tufanye kazi kwa ushirikiana, tuibue vipaumbele, tuifanyie kazi. Nitakuwa tayari kuibua changamoto na kuziwakilisha kule inapopaswa kwenda, kwa maana kwamba kuwasemea. Kazi yangu kubwa itakuwa kuwasemea serikali kuu, kuwasemea serikali ya mitaa kwa maana halmashauri, pamoja na madiwani mtakao kuwa wamechaguliwa. Bahati nzuri ni kwamba tunao wenyeviti wetu wa serikali za mitaa, tutafanya nao kazi. Lakini na nyinyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi hatutaachana. Mimi Kwembe nimekama nyumbani, nimehusika kwenye maendeleo mengi ya Kwembe kwenye chama. Tumejenga, tumetoa michango. Sawa, tumetoa michango kwenye ujenzi wa ofisi ya chama, lakini na maendeleo mengine. Jamani, nawaomba tuko pamoja. Niko Mbezi miaka takriban 20, Kibamba naijua na kata zote nazijua na changamoto zote najua. Asanteni sana.
Naomba nijitambulishe, jina langu ni Mchungaji Dr. Alphonse Temba. Ninajua kanuni inavyoelekeza kazi za mbunge, kuunganisha, kutunga sheria, kusimamia miradi ya serikali na kadhalika. Lakini pia tumeambiwa tunavyotaka nafasi hizi tuwe na vitu vya ziada kwa ajili ya kusaidia jamii. Shida iliyoko hata majimbo mengi ni kwamba tuna shida mbalimbali. Moja ikiwepo ni kwamba taasisi ya kibunge nataka niibadilishe. Mbunge asikae tu ofisini kule kwa mkuu wa wilaya akisubiri watu kama mganga. Mbunge nakwenda kuweka ofisi kila kata ya mtu ambaye nitamwajiri pale. Na bahati nzuri na microfinance. Microfinance nayo na pesa mtapata wa mama wa Kibamba ili mzidi kupendeza CCM. Kwa hiyo nitakuwa nakopesha na wale wataalamu utawaweka pale watasaidiana na madiwani ili kila kitu wao wanaandika matatizo. Kwa sababu kata zinatofautiana matatizo. Kwa hiyo wanavyoandika yale matatizo mimi na compile pamoja na yatengenezea nini hoja bungeni. Ninapotengenezea hoja bungeni ndipo tunaweza tukapata mahitaji, kwa sababu ngoja niwaambie kuna wabunge zaidi ya 400. Kwa hiyo lazima kuwe na kichwa. Sio kichwa naambia hivi, sio tu kumuona mtu hivi. Nyerere alisema hivi, a leader, kiongozi, hata ukimtazama kwenye macho, upapasi macho, lazima utamjua huyu ni kiongozi. Mbunge ukisimama bungeni, wamama wa Kibamba wanaunguza mboga, baba akija anaambiwa ni mbunge anaongea, kwa sababu unajenga hoja za nguvu, vitu vinafanyika, watu wa Kibamba wanakuwa wako juu. Na ndio maana nasema, sikiliza, hili jimbo watu wanajaa sana kutoka mikoani. Ni jimbo ambalo watu wanajaa kutoka mikoani. Mnahitaji mtu asiyepapasa macho, mtu mwenye hoja nzito wa kuwasaidia. Nilisikia sauti ya Mungu ndani yangu ikiniambia, Temba, kaisaidia Kibamba, na mimi sikupapasa macho, niko kwa ajili ya kukusaidia. Na ndio maana niko mahala hapa. Bandari kavu ya Kwala, nilitoa ushauri 2009 bandari kavu ya Kwala. Mnaniona kwenye mijadala mbalimbali kwenye vyombo vya habari, mnanionaga. Hata leo nitakuwa kwenye marumbano. Nataka niwaambie ndugu yangu mtumishi, ndugu yangu unayenisikiliza, hebu funga macho yako kabla hujapiga hiyo kura. Sikia ndani yako. Ngoja nikwambie, kura ni siri. Kura ni siri, wana Kibamba. Kura ni siri. Kwa hiyo mimi nataka niwatumikie. Tuligeuze hili jimbo, tumechelewa sana. Tumechelewa jamani, tumechelewa mno, nilikimbize kwa kasi. Mnahitaji mbunge machinery wasie atalala kwenye kata kwa kasi, anapeka kwa spidi, kwa spidi.
Naitwa Mwamini Lusingu Mbwambo. Pamoja na Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu kuniamini na kuleta kwenu wakiamini kwamba anaweza kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mimi binafsi nina vipaumbele vitano. Kipaumbele changu cha kwanza ni katika kuwezesha wananchi wetu kiuchumi, Hususani katika upatikanaji wa mitaji na mikopo, na kusudia ndani ya halmashauri tuanzishe community bank, benki ya watu wa Kibamba au inaweza ikaitwa Ubungo Community Bank. Benki hii itakuwa inamilikiwa na halmashauri labda na ubia wa mashirika mengine ya pension. Benki hii itasaidia upatikanaji wa mikopo ile 10% kwa zaidi ya kiwango kile ambacho tunapata sasa. Kwa kutumia community bank tutaongeza kiwango kutoka 10% mpaka 70%. Community bank ina fursa ya kukopa kutoka kwa mashirika makubwa ya kimataifa yanayotoa mikopo bila riba. Kwa hiyo mikopo ile ile 10% ambayo inasaidia vijana, wakina mama na makundi maalum itasaidia makundi haya ambayo yameainishwa katika ilani, lakini pia benki hii itasaidia kutoa elimu ya fedha kwa wale ambao wanufaika wa ile mikopo. Kipaumbele cha pili ni ujenzi wa miundombinu. Jimbo letu la Kibamba lina changamoto kubwa ya miundombinu hafifu ya lami. Lakini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetoa maelekezo kwamba serikali itapeleka miradi ya lami kwenye eneo ambalo kuna vitega uchumi au shughuli za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo sambamba na hilo, nakusudia kwa kutumia uzoefu na weledi wangu kubuni miradi ya kiuchumi mbalimbali ndani ya jimbo letu, viwanda vidogo, vya kati na vikubwa, pamoja na miradi mingine mbalimbali, ili tuilazimishe serikali ilete barabara katika jimbo letu. Kipaumbele cha tatu ni kusaidia ustawi wa jamii na uboreshaji wa mashule yetu, vituo vya afya, lakini zaidi natamani katika uongozi wangu niwe na shule maalum za sekondari na primary toa elimu ya ufundi stadi peke yake, elimu ya ufundi stadi peke yake, ili tupate vijana wanaomaliza kidato cha 4 watakaoweza kujiajiri moja kwa moja, lakini pia kuajirika kiurahisi. Kipaumbele cha 4, natamani kuongeza ajira kwa vijana. Na katika hili mimi binafsi nimebuni mradi na tayari nimeshaanza kutekeleza mradi wa kiwanda ndani ya jimbo letu. Mungu akijalia, mwakani tunaweza tukaanza kuzalisha na tunatarajia kuajiri zaidi ya wafanyakazi 600.
CCM oye! Kwembe oye! Kwa majina naitwa CPA Consolata Modest Ruiza, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Msakuzi, kata ya Kwembe, mwenyekiti wa wenye viti wa serikali ya mtaa wilaya ya Ubungo, mama wa watoto watatu na mume mmoja halali wa ndoa. Nimeishi ndani ya Msakuzi takribani zaidi ya miaka 15 sasa hivi. Kwa hiyo ni mwana Kibamba na mwana Kwembe halisia. Nimeomba nafasi hii ya kuwa mwakilishi wenu kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza na muhimili mkubwa, mwakilishi wa wananchi kazi yake kikubwa ni mahusiano. Naenda kuchambua mahusiano hivi. Nikiwa mbunge wenu, unaja kujiuliza napigaje simu, nafikaje ofisini, nafikaje nyumbani, nafikika, hilo mnalifahamu. La pili ni sekta ya michezo. Kibamba hatuna michezo. Natamani niandae michezo kuanzia ngazi ya mitaa, tuje kata mpaka jimbo, tuwe na timu ya jimbo. Kwangu Msakuzi nina Consolata Cup, ni mdau wa sekta ya michezo tayari. Wana Msakuzi wanajua. Katika mahusiano nakuja sekta ya wazee, nitaanzisha foundation ya kuwasaidia wazee. Tayari Msakuzi naendelea na hilo zoezi, wana Msakuzi wanajua. Nitaanzisha bima, natamani wazee wawe na bima za afya, maana wanatangaza elimu ya afya bure, lakini wazee wakienda hospitalini wanapata shida. Ndani ya mahusiano tena tuna shule za msingi na za sekondari za serikali, hawana motivation, watoto wana vipaji, wanashindwa kwenda kwa sababu ya kukosa vitendea kazi. Nitafanya hivyo ndani ya Msakuzi, nasaidia tayari. Katika mahusiano nitatoa posho kwa viongozi wa chama na jumuiya ili kuwawezesha kufanya kazi, maana ndo walezi wetu. Nimeshaanza katika kata ya Kwembe kwa UWT, nimeanza kutoa posho za vocha, hilo nalimudu tayari. Nimeweza kwenda kwenye misikiti na makanisa kushiriki katika mbalimbali, hilo nimeshalifanya, siigizi. Kwa hiyo nitawakilisha uthubutu, nia na uwezo ninao katika swala la mikopo ya 10% Nitapambana kutoa yale masharti yote, kufanya masharti yawe nafuu ili watu wote waweze kupata mikopo, na nitapanua wigo, maana kwenye mikopo pale kuna wazee walioachwa kuanzia miaka 45 kwenda miaka 60. Kwa hiyo nitapambana kule bungeni nihakikishe wanapanua wigo, watu wote wanapata mikopo na wanapata mikopo kwa wakati. Baada ya kuongea hayo, naomba niombe kura kwa Wanakwembe. Uwezo ninao, nia ninayo, uthubutu na nguvu ninazo, na Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba kura zenu nikapate kuwa mbunge wenu wa jimbo la Kibamba. Asanteni.
Na uzoefu wa utumishi wa umma kwa zaidi ya miaka 18 nimefanya kazi ya halmashauri, lakini pia nikahamia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako niko mpaka sasa kama mhadhiri mwandamizi na mkuu wa idara ya jiografia kwa miaka 4 iliyopita. Ndugu zangu, tumekuja kuongelea habari za maendeleo ya jimbo la Kibamba. Tuna changamoto zifuatazo. Moja ni usimamizi wa shughuli za maendeleo. Lakini mbili, viongozi kutokufanya kazi pamoja kama timu. Na ninyi ni mashuhuda. Mimi ninakusudia, mkinipa ridhaa, nakusudia kufanya uongozi shirikishi. Lazima tushirikiane viongozi ngazi zote kushughulika na shughuli za maendeleo za wananchi wa jimbo letu. Tukiweza kushirikiana, haijalishi changamoto itakuwa ni ya namna gani, zinabadilika, haziwezi kuwa vile vile, lakini lolote litakalokuja kwa ushirikiano na umoja wetu tutaweza kulikabili. Kwa hiyo nakusudia kuhakikisha kwamba tunahamasisha ushirikiano wa viongozi kuanzia ngazi ya ubunge, diwani na serikali ya mitaa, lakini pia kukaa na wananchi na kuangalia changamoto zetu na kutengeneza mikakati kwa ajili ya kuitatua sisi wenyewe. Ndugu zangu, mimi naamini maendeleo tunaleta sisi. Japokuwa tumechagua viongozi kwa ngazi mbalimbali na tunaita serikali, tunakaa tunasubiri serikali. Maendeleo hayawezi kuletwa na mtu. Mtu akikwambia nitakuletea, anakudanganya. Maendeleo tunaleta sisi wenyewe. Kwa hiyo tutashirikiana, moja, kwa sababu idadi ya watu inaongezeka kwa kasi kwenye eneo letu na wengi ni vijana. Nakusudia kuanzisha kituo cha maendeleo ya vijana kwenye jimbo letu la Kibamba, ili kiwe kituo cha kufanya ubunifu na kuwafanya vijana wakutane na kufanya ubunifu. Vijana wengi wameajiriwa kwenye sekta isiyo rasmi, ni wengi na wanaongezeka. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo. La pili, kutumia mbinu shirikishi kutatua changamoto za miundombinu. Tunazo barabara za wananchi ambazo hazishughulikiwi na TARURA wala TANROADS. Viongozi mnajua, zile ni barabara za serikali ya mitaa. Kila mtaa lazima uwe na mkakati wa namna gani tunashughulika na matatizo hayo. Kwa hiyo mimi nakusudia nikichaguliwa, nitakuja kufanya ziara mtaa kwa mtaa. Tutakaa pamoja kuangalia vipaumbele na changamoto zilizopo ili tuweke mkakati, na huo utakuwa ndio mkataba kati yangu na viongozi na wananchi katika maeneo husika, na tutaweka mkakati kuyatatua. Kutumia ofisi ya mbunge kuwa kituo cha kutafakari kuhusu maendeleo. Ubunge ni kazi ya kidiplomasia. Mbunge anaweza kufungua mlango wowote na akaingia popote kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya kutatua changamoto. Hiyo ndio kazi nitakayoifanya, na nimekuja kwenu leo kuomba ridhaa yenu. Mkinichagua na wahakikishia Wanakwembe hamtojilaumu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwembe oye!
Mimi hapa mbele yenu naitwa Dr. Angelo Teikwa Nyonyi. Nimetia nia kugombea ubunge Kibamba. Mimi nimefanya kazi kwenye utumishi wa umma kwa kipindi chote cha maisha yangu. Nimestaafu Februari mwaka huu. Level yangu ni degree ya PhD. Nimebobea katika uchumi na biashara, lakini mwanasayansi. Nimeitumikia nchi yangu katika taasisi mbalimbali za serikali, kuanzia hospitali, regulatory authorities, TFDA, TMDA, mpaka nimestafia TBS. Nimeamua kuchukua ubunge kuweza kuipigania nchi yangu, kupigania Chama cha Mapinduzi na hasa hasa kutimiza madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia ile madhumuni ya Chama cha Mapinduzi katika mpangilio wa kwanza ni Mapinduzi dola, kushika dola na kuendelea na zile madhumuni yake yote. Kwa mfano 14 inasema kisaidie kuondoa umaskini. Hiyo nafikiri ndio dhamira yangu kuu. Asante sana.
Naam, hivyo ndivyo mchakato ulivyokuwa wa kujinadi kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sera mbalimbali zimeuzwa hapa na kuna baadhi ya sera zimekuwa zikijirudia rudia.
Wengi wamekuwa wakizungumza kutengeneza mahusiano mazuri kati ya ngazi ya chini kabisa ya mtaa, ngazi ya kata, lakini pia ngazi ya jimbo, kuhakikisha kwamba wanaoana ili kuleta maendeleo.
Sahihi kabisa. Lakini pia elimu imeguswa katika yale ambayo yamezungumzwa na wagombea. 90% wamezungumzia swala la elimu, lakini mikopo kwa rika zote pia imeguswa katika kujinadi kwa wagombea, lakini wamegusa pia masuala mazima ya miundombinu.
Kabisa.
Lakini cha tofauti katika miundombinu awamu hii wamekwenda kugusa miundombinu ya huko vijijini ndani ndani huko.
Kabisa. Kabisa.
Wamesema kwamba eneo fulani likawa na lami, lakini kuingia nyumbani kwa fulani mitaani kule kuna changamoto.
Mitaani huko vipi panafikika?
Kwa hiyo ni moja ya jambo pia ambalo limeguswa, ikionyesha kwamba viongozi wote ambao wamejinadi hapa
Wamejitahidi kujua kwamba kuna changamoto gani katika majimbo yao. Ukiangazia miongoni mwa kero ambayo imekuwa ikiguswa ni pamoja na shule kuwa na ulimbikizi wa wanafunzi. Wanafunzi wamekuwa wengi zaidi ya uhitaji. Ni miongoni mwa changamoto ambayo zimeendelea kuikabili wilaya hii ama jimbo hili ambalo ni jimbo jipya ndani ya jiji la Dar es Salaam. Alfred Kavishe, mchakato huu unaendelea nchi nzima,
Daily News Digital tutahakikisha kwamba unafahamu kila kitu ambacho kinajiri kata kwa kata, jimbo kwa jimbo, wajumbe wanasikia yapi, yapi ambayo wagombea wanawaambia wabunge, kwa sababu kuna msemo maarufu, wajumbe si watu wazuri.
kata kwa kata.
Na sisi tukaona kwamba tuwapate wajumbe tukaone ni watu aina gani Lakini ukumbuke kwamba Ismail Kawambwa pamoja mtazamaji, ni kwamba Agasti 4 ndio siku ambayo tunakwenda kufahamu kauli za wabunge, yale ambayo wameambiwa wameyachukua vipi.
Kabisa kabisa. Yeah. Kabisa.
Wajumbe wameambiwa mengi. Tarehe 4 ya mwezi wa 8 ndio wanakwenda kuamua.
Wajumbe watasuka au watanyoa. Lakini vile vile tukukumbushe tu, huu ni mchakato wa ufunguzi wa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na rais, ambapo vyama mbalimbali vimeendelea kuuza watu wao, kuuza wagombea wao, kuhakikisha wanashika wadhifa huu. Na tarehe 28 ya mwezi Agosti.
Kampeni zinafunguliwa rasmi kipindi cha miezi miwili wakajinadi sasa kwa wananchi. Baada ya kujinadi ndani huku, viongozi ama ambao wanataka nafasi katika vyama mbalimbali watajitokeza kwa wananchi kwenda kusema ambao wanayataka. Kisha Oktoba 29 watu wanakwenda kuamua nani akaongoze kwa miaka 5 ambayo inakuja. Hiki
Hii ni Daily News Digital, mimi Ismail Kawambwa
mimi ni Alfred Kavishe. Kama kawaida hatuwezi kuwa wenyewe hapa. Festo Polea amehusika kwenye kamera, lakini Doto Lamek amekuwa mwongoza matangazo haya, lakini dereva wetu kwa kipindi hiki alikuwa ni Edward Anton Edward ambaye amehakikisha tumetoka ofisini mpaka kuja chaka kwa chaka.
maarufu Ngosha.
Ngosha mwamba sana huyu.